Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Rudi tunatayarisha kwa mechi ya ligi na tutaendelea, tutajitolea kwa kuchukua ubingwa, kwa kuendelea tena kurudi tena kwenye mashindano. Tunaendelea tu na kujitolea na kupambana. Na chochote naweza kuambia wa mashabiki wataendelea kutusupport, kutupa moyo. Kama ushapenda timu unapenda timu. Hata timu ikifunga leo hauwezi kubadilika ukaenda kwenye timu nyingine. Unaendelea tu na kushabiki timu yako. Ndio kitu ni waomba watusupport tu. Ni matokeo yashatokea, ni mambo ya mpira. Sisi tunaendelea tu na kupambana, kufanya mazoezi yetu kutayarisha kwa kupambana kwa ajili ya ligi.
Ugumu wa mchezo wa jana unafikiri ulikuwa wapi pengine?
Mchezo wa jana kama ulikuwepo umeona tumejitolea, ni makosa tu imetokea, wamepata nafasi, wamekamarisha vizuri. Wewe unajua mechi ndio inachezekaka, kuna kufungwa, kudraw na so imetokea tu tumefungwa, sio mbaya, tumefungwa kweli. Yeah. So tushasahau hiyo, tunaendelea na mambo mengine.
Mmeenda kucheza na Ndanda kwenye ligi kuu, na wazungumziaje pengine?
Ndanda sisi objective yetu tunaenda tu kwa kupata pointi tatu. Unajua ni mashindano ya ligi, hatuwezi kwamba wao tumetoka kufunga huku tuende tena huku tuweze kufunga, hamna. Na bidi tutaishia vizuri kwa kupata pointi tatu.
Bon, ligi ya mechi ya Ndanda wananiambia hapa tu sasa hivi. Unasikia? Wananiambia hapa sasa hivi, bo mimi sikuwa najua. Meme viongozi tunaongea nao kwa bado hawajua. Sasa hapa sasa ndio tutaangalia namna ya kufanya mpango ya mechi ya Ndanda. Mimi mpaka hapa sasa si hatukuwa nafahamia mpango ya mechi ile haikukua. Tunapata taarifa hapa sasa aeroport, siwezi wajibia.
Kwenye mashindano haya mmefunga magoli machache na safu yako ya ushambuliaji unaizungumziaje mkiwa mmeruhusu magoli mengi pia mpaka mashindano yameisha?
Jamani, kila interview mnaniuliza nani wa washambulizi wangu na sumuliaji, kila mara nawajibia, kila mara mnaniuliza, kila mara nawajibia. Ti inafaa muache sasa ile.
Kocha, kabla hujaondoka kocha.
Yeah.
Sasa hivi ni rasmi mnarejea kwenye ligi na michuano ya FA. Ili kurejea kimataifa lazima kuwini mashindano yote mawili. Mmejipanga vipi na mkakati wako sasa mnahamishia huku?
Jamani, tunamaliza mechi jana ya Confederation, siwezi kukuambia hapa leo tunajipanga vipi kwa nani, kwa ligi. Tunajipanga kwa ligi na kwa FA. Tunapaswa kujipanga sasa kwa kusema kama tunakuwa na nani moja tu, hatuna tena mawazo mbili, tunabakia na mawazo hii moja, ni ligi. Ni ligi. Wakati FA itaanza na tutakuwa na mawazo ya FA. Hapa sasa mawazo yetu yote kwa ni ligi.
Wanachama unawaambiaje sasa kuelekea katika michuano yote hiyo
Wanachama.
Wanachama wasikuwe na wasiwasi yoyote.
kwa wakati huu?
Timu yao ile ilionyesha jana inaonyesha kama timu yao itakuwa tayari.
Rudi tunatayarisha kwa mechi ya ligi na tutaendelea, tutajitolea kwa kuchukua ubingwa, kwa kuendelea tena kurudi tena kwenye mashindano. Tunaendelea tu na kujitolea na kupambana. Na chochote naweza kuambia wa mashabiki wataendelea kutusupport, kutupa moyo. Kama ushapenda timu unapenda timu. Hata timu ikifunga leo hauwezi kubadilika ukaenda kwenye timu nyingine. Unaendelea tu na kushabiki timu yako. Ndio kitu ni waomba watusupport tu. Ni matokeo yashatokea, ni mambo ya mpira. Sisi tunaendelea tu na kupambana, kufanya mazoezi yetu kutayarisha kwa kupambana kwa ajili ya ligi.
Ugumu wa mchezo wa jana unafikiri ulikuwa wapi pengine?
Mchezo wa jana kama ulikuwepo umeona tumejitolea, ni makosa tu imetokea, wamepata nafasi, wamekamarisha vizuri. Wewe unajua mechi ndio inachezekaka, kuna kufungwa, kudraw na so imetokea tu tumefungwa, sio mbaya, tumefungwa kweli. Yeah. So tushasahau hiyo, tunaendelea na mambo mengine.
Mmeenda kucheza na Ndanda kwenye ligi kuu, na wazungumziaje pengine?
Ndanda sisi objective yetu tunaenda tu kwa kupata pointi tatu. Unajua ni mashindano ya ligi, hatuwezi kwamba wao tumetoka kufunga huku tuende tena huku tuweze kufunga, hamna. Na bidi tutaishia vizuri kwa kupata pointi tatu.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.